Katika somo la siku ya leo ningependa kwenda kugusia mada hii ambayo itaenda kujikita sana sana katika masuala ya branding. Na mada hii nimeamua niweze kuichagua kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana haswa kwa wafanyabiashara au wajasiriamali ambao wana biashara fulani ambayo wanaifanya au wana biashara ambazo wanazifanya katika maisha yao. Sasa tunapozungumzia kuhusu mambo ya branding kwenye mauzo huwezi ukaikwepa. Ndio maana nasema kwamba marketing na branding ni vitu ambavyo vinalandana vyote kwa pamoja. Yaani hauwezi ukasema kwamba unafanya biashara bila ya kuweza kufanya vitu hivi viwili, kwamba kuweza kumarket na kuweza kubrand. Of course unapofanya marketing kuna some percentage ambazo zinaji-involve katika kufanya branding ya biashara yako. Lakini kuna branding kama branding yenyewe ambayo mtu unapaswa kuweza kuifanya katika biashara yako. Sasa katika somo la siku ya leo tutaenda kujifunza, kwanza kabisa tutajifunza maana ya branding. Tutaangalia maana tatu za branding. Tutakuja tutaangalia vitu viwili vya kuweza ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu, lakini vile vile nitaongeza uweze kuzijua aina tano za branding. Najua watu wengi tunaelewa labda ni aina mbili za branding, personal branding na business branding, lakini kuna zaidi ya aina mbili za branding ambazo nimekuambia kwamba tunaenda kujifunza aina tano za branding ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu na kuzielewa ili unapofanya biashara yako, unapofanya branding uweze kujua unafanya ni aina gani ya branding ambayo unafanya kwa biashara yako au ni aina gani ya branding ambayo unapaswa kuweza kufanya kwenye biashara yako. Na hili somo ni muhimu sana. Kwa kama una karatasi, kama una kalamu, make sure kwamba unavyo karibu and then uweze kunote pembeni hivi ambavyo utaenda kuvizungumza kwa siku ya leo. Kwa sababu tutaenda in deep kidogo tofauti na jinsi ulivyozoea labda kuweza kuelewa tu na kujibrand, lakini inawezekana hauelewi maana yake halisi ni ipi. Kwa hiyo tutaenda in deep zaidi kuweza kuzungumzia swala hili ili liweze kusaidia katika biashara ambayo unaifanya. Hebu tuangalie maana hizi za branding kama nilivyokuambia. Tunapozungumzia branding, ni mchakato mzima wa kufanya watu wakukumbuke kwa kitu ambacho umewafanyia kupitia biashara yako. Hii nazungumzia katika mambo ya biashara. Kumbuka nimelenga katika mambo ya biashara. Ingekuwa ni tunasema ni mambo ya personal branding, tungesema kwamba ni mchakato mzima wa kufanya watu wakukumbuke kwa kitu ambacho umewafanyia kupitia maisha yako mwenyewe. Yaani namna ulivyoweza kujitumia wewe kwa watu wengine au namna unavyojitumia wewe kwa watu wengine. Sasa ile experience ambayo watu wanaipata kwa kitu ambacho unawafanyia tunasema kwamba that is branding. Au ile experience ambayo mtu anaipata na mtu akiulizwa kwamba wewe ni nani atakavyosema anasema that is branding. Lakini kumbuka hapa tuna base katika biashara, tunasema kwamba kupitia biashara yako. Au kwa upande mwingine vile vile unaweza kusema branding ni mchakato mzima wa kuacha alama kwenye vichwa vya walengwa wako sokoni kwa shughuli ambayo unawafanyia haswa baada ya kukutana nawe au hata kwenye kuona kazi yako kwenye mitandao yako ya kijamii. Branding haifanyi tu mtu anapofika ofisini kwako au anapokutana nawe uso kwa uso. Branding sasa hivi pia ipo hata katika mitandao ya kijamii. Vitu vyako unavyofanya katika mitandao ya kijamii, kuna branding ambayo unaifanya, tunaenda kujifunza tuona ni aina gani ya branding ambayo vile vile unaifanya. Kwa hiyo sio lazima ukutane na mtu ndio ufanye branding ya biashara yako au mwenyewe binafsi au ya kampuni yako. Lakini aina nyingine ya branding unaweza kusema kwamba ni namna unavyofanya biashara yako kukaa katika akili za watu kutokana na kitu ambacho unawafanyia. Hii pia unaweza ukaichukua ukaongeza, tumepunguza nyama kidogo, tumeongeza nyama kidogo, kusema kwamba ni namna unavyofanya biashara yako kukaa katika akili za watu kutokana na kitu ambacho unawafanyia. Lakini maana nyingine ya branding tunasema kwamba ni namna watu wanavyokuongea kwa kitu unachokifanya au unachofanyia ukiwa haupo katika uwepo wao. Ni namna watu wanavyokuongea kwa watu wengine kwa kitu unachokifanya au unachowafanyia ukiwa haupo katika uwepo wao, au namna watu wanavyokuongelea ukiwa upo katika uwepo wao. Na namna watu wanavyokuongelea it depends na jinsi walivyokuwa unafanya kitu chako au jinsi ulivyoweza kuwafanyia kitu chako. Experience ambayo uliweza kuipata na wewe au experience ambayo wameipata katika biashara yako, katika ofisi yako. Namna utakavyoelezea tunasema hiyo ndio itakuwa ni tunasema ni brand yako, ndio definition ya brand yako. Sasa kuna maeneo mawili muhimu sana sana mtu kuweza kuvifahamu, vitu vya kuweza kuvizingatia, ambavyo nimesema mara kwanza nilionyesha nikasema kwamba kabla kujibrand fahamu vitu hivi viwili. Sasa vitu hivyo ni vitu gani? Hapa inabidi uweze kusikiliza kwa makini sana sana.
Kabla kuweza kujibrand, ni lazima uweze kuelewa vitu hivi. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ni lazima uweze kuelewa maana ya brand identity. Kuna watu ambao huwa wanatumia brand identity kwa kudhani kwamba hiyo ndo brand yao, lakini kumbe ni kwa sababu wanashindwa kuweza kuelewa nini maana brand identity, ndio maana wanashindwa kuweza kuinvest vizuri muda wao kuweza kudesign vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye kujibrand. Sasa tunapozungumzia kuhusu brand identity, tunazungumzia kuhusu mfano mambo ya website, t-shirt, logo, business cards, flyer, social medias. Tunazungumzia kuhusu vile vitu ambavyo vinaonekana na vinaweza vikamfanya mtu kuleta tafsiri fulani juu ya biashara ambayo unaifanya. Kwa sababu tunasema kwamba brand identity ndio ambayo huwa inatengeneza brand image, perception ya mtu juu ya kitu ambacho unakifanya. Ndio tunasema kwamba brand identity ina involve vitu vyote ambavyo vinaonekana unaona unavyovitumia kwa ajili ya kuweza kubrand biashara yako. Mfano ma t-shirt wengine wanavaa yana logo zao au yana jina la biashara zao. That is brand identity. Kwa brand identity sana sana katika biashara tunaitumia ili iweze kusaidia kuweza kutengeneza brand image, perception, uweze kuonekana katika picha fulani kwa wateja ambao unaweza kuonekana katika soko ambalo unalifanya. Mfano website, t-shirt, logo, business card, flyers, social media, etc. Social media account, etc. Unaona? Kwa hiyo ili uweze kutengeneza brand, ndio maana nasema kwamba hauwezi kusema kwamba unataka kufanya biashara bila kuweza kuwa na logo. Hauwezi kusema kwamba unafanya biashara bila kuweza kuwa na jina la biashara yako. Kwa sababu usipokuwa na logo, usipokuwa na jina la biashara yako, usipokuwa na business card, au labda social media account, ina maana wewe hauna brand identity. Ni ngumu sana watu kuweza kukuperceive wewe katika mtazamo fulani ambao utarahisisha kazi watu kuweza kumake decision na unaona kile ambacho unakiuza. Unaona Tanzania tengeneza website. Unaona Tanzania leo uweze kutengeneza t-shirt, tengeneza logo. Kwa sababu hivi vyote ni brand identity, vitu ambavyo vitamfanya mteja aweze kuperceive biashara yako katika tunasema fikra ambazo zitakusaidia kumfanya huyu mteja ku make decision ya kuweza kufanya maamuzi ya kununua, na tunasema kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Sasa unapokuwa, ndio maana unaangalia makampuni makubwa mfano kama McDonald, wana logo yao, wana website zao, wafanyakazi wana t-shirt, wana social medias, ile wana flyers, mabrochures yao wanayo yote. That is their brand identity, kitu ambacho kinawasaidia kwenye kutengeneza mitazamo ambayo itawafanya wateja waweze kumake decision ya haraka kuweza kununua kile ambacho wanakiuza. Kwa sababu mfano logo ina tafsiri yake. Website mtu anavyoingia inakuwa na vile ambavyo viko ndani ya website. Vile vile kuna tafsiri fulani ambayo mteja ataitengeneza juu ya biashara yako. Tunasema ni vitu ambavyo vinachangia kwenye kutengeneza positive perception juu ya kile ambacho unakifanya. Umeona? Lakini kwenye brand image tunazungumzia kuhusu mitazamo. Unataka watu waweze kuitazama biashara yako katika mtazamo gani? Waweze kuona wewe kama mtu gani? Sasa tunasema kwamba katika biashara, mfano website, t-shirt, logo, business card, flyer, social media account na kuendelea. Hivi vitu vyote ni lazima viweze kuonekana kwa mteja katika mtazamo kwamba wewe ni problem solver. Yaani kwamba wewe ni mtatuzi wa matatizo ya mteja wako kupitia kile ambacho unakifanya. Ndio maana hauwezi ukatengeneza tu business card kuweka namba zako za simu. That is nonsense. Hauwezi ukatengeneza logo alafu ikawa tu jina limeisha. Hapana. Ndio maana nasema kwamba weka slogan na weka motto ya jina la biashara yako. Hauwezi ukatengeneza t-shirt ambayo mwisho siku itamfanya mtu aweze kuona kwamba there is something hapa ambacho naweza nikafika nacho. Tengeneza website ambayo itamuonesha mtu kwamba hawa watu au kampuni hii au watu hawa au mtu huyu anaweza kanisaidia sehemu fulani katika maisha yangu. Nilishafundisha katika masomo yaliyopita nikasema kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza ka make decision ya kuweza kubuy product yako kama hajaona ni namna gani bidhaa yako inaweza kuwa ni msaada katika maisha yake. Kwa sababu kila mmoja huwa anafanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa yako endapo ataona bidhaa yako itamsaidia kwenye kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba from point A to point B. We are always searching for an improvement katika maisha yetu. Tunataka kuweza kujiboresha. Kuna sehemu moja ambalo huwa napenda kuuliza na kuambia kwamba ni kwa sababu gani wewe una kiatu alafu unanunua kiatu kingine? Ni kwa sababu gani wewe una simu lakini unataka kununua simu nyingine? Ni kwa sababu we are searching for an improvement. Kwa hiyo fedha ya mtu huwa ni daraja baina ya tatizo lake na utatuzi wa tatizo lake. Yaani fedha imekaa katikati. Fedha imekaa katikati baina ya tatizo la mteja wako na suluhisho la tatizo la mteja wako.
Lakini usipoweza kuionyesha biashara yako kwamba, au usipoweza kujionyesha wewe kwamba ni problem solver kwa watu au kwa watu ambao unaweza kuona katika biashara yako, ni ngumu sana kwa wao kuweza ku make decision. Kwa hiyo starting from your website, t-shirts, logo, business card, flyers, social medias, tafuta namna yote ile uweze kujionyesha kwamba wewe ni problem solver kutokana na kile kitu ambacho umeamua kuweza kufocus nacho ukifanya kuweza kusaidia watu katika market ambayo umeweza kuselect. Hivi ni vitu viwili ambavyo ni muhimu sana sana. Na tunapoingia kwenye brand image au brand identity, kwenye brand identity tukiachana na website, t-shirt, logo, business na vitu vingine, brand identity vile vile inaweza kuwa ni muonekano wako, the way you dress, the way you talk. Unaofanya kwenye the way you talk, unaofanya presentation, unavyojibu maswali ya watu, that is your brand identity. Jinsi unavyojibu, jinsi unavyovaa, au jinsi katika mambo ya customer cares. Hiyo ni vitu vyote ambavyo katika brand identity. Vile vitu vyote vinaweza vikatengeneza perception fulani kwa mtu kuweza kusema kwamba huyu ni mtu sahihi kwa ajili ya kuweza kunisaidia mimi, au hii ni kampuni sahihi ya kuweza kunisaidia mimi, au hii ni product sahihi kwa ajili ya kuweza kunisaidia mimi. Kwa sababu hata package vile vile ni bado tuko kwenye brand identity. Package ya bidhaa yako ipo katika nini? Katika upande wa brand identity. Sasa kwenye brand image na brand identity nadhani nimevielezea vizuri. Na hauwezi ukatengeneza brand image kabla ya kuweza kuwa na brand identity. Wafanyakazi vile vile kazini wana vile vitambulisho vyao. That is their brand identity, kwamba wewe ni kwa wapi au unafanya nini au wewe ni nani. That is your brand identity. Katika makampuni labda wafanyakazi wenye kadi zao za kazi zile ni utambulisho wao. Utambulisho ndio ambao utamfanya mtu aweze kutengeneza perception juu ya kile ambacho unafanya au juu ya wewe kitu ambacho unafanya. Sasa swala la kuweza kujiuliza, what is your brand identity katika biashara ambayo unaifanya? Unadhani utambulisho wako ni upi? Au utambulisho wako unapenda kuweza kuweka katika upande gani? Nikija kwenye brand image, unataka watu waweze kuperceive kwa namna gani? Apart from kwamba nimegeneralize hapo kwamba uweze kuonekana kama as a problem solver, lakini kabla mtu kuweza kuona kwamba ni problem solver, unataka mtu aweze kufikiria katika nyanja gani, aweze kuona katika nyanja gani? Sasa baada ya kuweza kuzungumzia brand identity na brand image, ni vizuri vile vile tukafahamu aina tano za branding. Najua watu wengi tunatambua aina mbili za wengi sana aina mbili za branding, personal branding na business branding. Lakini mimi nimejaribu kuweza kuchambua na kufanya research, nikakutana na hizi aina tano za branding ambazo vile vile ni vizuri ukaweza kuzielewa. Tuna aina ya kwanza ya branding ambayo tunaita ni personal branding. Sasa kwenye nikumbuka ni kwamba unapozungumzia branding, tengeneza kwamba kuna brand image na brand identity. Naomba unielewe hapa. Tunapozungumzia branding lazima ujenge picha ya vitu hivi viwili kwanza. Brand identity na brand image or perception. Tunazungumza kuhusu perception kwamba mitazamo. Brand image ni mitazamo. Achana eti sio kwamba ni picha kitu tunakiona, no, ni mitazamo. Sasa tunapozungumzia kuhusu personal branding, anza kufikiria kutokana na jinsi nilivyokuambia maana ya brand identity na brand image. Kwa kwenye personal branding ina maana unataka watu waweze, ina maana unajibrand kutokana na tunasema au na cheo ulichokuwa nacho au na shughuli ambayo unaifanya. Mfano hata mimi naweza kusema kwamba mimi ni life coach. Unaona, personal branding ina maana ni ile kuweza ni namna ya kuweza kuexpose skills zako, experience yako, au kwa jumla unasema kwamba namna ya kuweza kuexpose au kuweza kubrand ule uniqueness wako au utofauti wako ambao unaona watu wengine. Sasa utofauti au tunasema kwamba uzoefu uliokuwa nao, ujuzi uliokuwa nao tofauti na watu wengine, unapotaka kuweza kuweka watu waweze kuutambua, watu waweze kuuona, watu waweze kuthaminisha, unasema that is personal branding. Sasa ili uweze tunasema ili uweze kubrand skills yako, experience yako, ili uweze kubrand ile uniqueness yako, ni lazima uweze kujiweka katika position ya utambulike kama nani, your brand identity. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi ni life coach, that is your brand identity. Unaposema kwamba mimi ni consultant, footballer, musician, marriage counselor, that is your brand identity. Lakini kupitia hayo majina, tafsiri yake Na vitu ambavyo utakuwa unavifanya ndio vinatengeneza brand image, perception au fikra za watu juu ya wewe. Ndio maana mtu akitaja labda Lazaro Samwel, kinachokuja labda huyu ni kinachokuja cha kwanza ni tafsiri ya ile identity yake, sio ni plumber. No. Unapomtaja labda Cristiano Ronaldo, of course cha kwanza kinakuja ni footballer, sawa? That is his brand identity. Lakini perception ni ipi? Au brand image yake ni ipi? Mchezaji mzuri. Kwa hata wewe unapoongea na mtu anapozungumza kuhusu personal brand, unaposema labda mimi bwana ni baker, that is a personal branding. Lakini kwenye brand image gani ambayo umeshaanza kuijenga au umeanza kuitengeneza juu ya shughuli ambayo unaifanya, kile ambacho kitakuwa ndo kile ambacho watu wanakiongelea juu ya wewe kuweza kuwa baker, tunasema that is your brand image, kwamba that is your brand identity and that is your brand image, kwa sababu vyote lazima viweze kulandana katika branding. Namna watu watakavyokuwa wanakuelewa kwa kitu ambacho unakifanya wewe hapo, that is a personal branding. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye personal branding, tunazungumzia kuhusu namna unavyo expose au namna unavyoonyesha ile uniqueness yako tofauti na watu wengine, kwa sababu branding is all about kuweza kujitofautisha na watu wengine. Yaani unaweza ukasema hii ni brand endapo haina tofauti na brand zingine. Tunapozungumzia kuhusu brand tunazungumzia uniqueness fulani, lakini sana sana imemlenga mtu mwenyewe binafsi. Kuna kitu kinaitwa personal, kuna kitu kinaitwa vile vile product branding. Apart from personal branding, kuna product branding. Product branding tunazungumzia kuhusu kutengeneza positive perception juu ya bidhaa yako katika biashara ambayo unaifanya, sio wewe, bidhaa yako. Na ndio maana unakuta kuna makampuni mengine ambayo bidhaa zao zinajulikana kuliko kampuni yenyewe. Kuna wengine inakuwa ni hivyo, yaani kuna mtu kazi zake zinajulikana kuliko hata yeye. Bwana, najua bidhaa hii hivi ni ya nani? Bidhaa hii nimekuwa na sana, hizi za nani? Ni kwa sababu unakuta kwamba amefanya product branding sana, yaani kwamba amezibrand sana bidhaa zake kuliko yeye mwenyewe ambaye ni mmiliki wa zile bidhaa. Mfano kama akina Bakhresa, ni wangapi ambao wanamfahamu Bakhresa? Kuna wengine ambao walikuwa hata hawamfahamu Bakhresa, lakini wanajua bidhaa zake sana. That is product branding. Lakini tunaposema personal branding, ina maana ni Bakhresa ajibrand sana zaidi hata, yani Bakhresa ajibrand sana, ajulikane zaidi hata zile bidhaa zake. Lakini yeye ukiangalia Bakhresa, mimi mwenyewe kwa simjui of course, lakini kwa naona bidhaa zake na nilikuwa nazitumia, lakini kwa simfahamu. Najua kuna bidhaa zote bidhaa za Bakhresa, lakini sikujua kama ni bidhaa za mtu huyu mmiliki wa bidhaa hizi naye anaitwa Bakhresa. Ni kwa sababu bidhaa zake kwa zinabrandiwa sana kuliko yeye mwenyewe binafsi. Sasa ukitaka kuweza kuuza bidhaa yako, hapa na kuongeza kitu kingine, ni lazima, ni vizuri vitu hivi vinaweza vikakubeba. Yaani kwamba unaweza kufanya personal branding, lakini personal branding inaweza isikufavor, lakini kama una personal branding nzuri inaweza ikabeba bidhaa yako. Na muda mwingine unaweza usio na personal branding nzuri, lakini ukawa na product nzuri. Ukifanyia branding nzuri sana inaweza ikabeba jina lako. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa muda mwingine. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza bidhaa ya kawaida sana, lakini kwa sababu ya yeye jinsi watu, mtazamo wa watu juu ya yeye katika jamii yake, anapotengeneza bidhaa, bidhaa ile inaweza ikauza zaidi hata watu wengine ambao kwa na ile ile bidhaa, kwa sababu ya brand yake ilivyokuwa. Ni kama kina Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tayari ana personal branding ambayo ni strong. Kwa hiyo hii atakapotoa bidhaa yoyote ile, lazima jina lake au brand yake mwenyewe kama Cristiano Ronaldo itabeba ile bidhaa. Lakini ukiangalia mfano labda kama kampuni ya Apple. Kampuni ya Apple vile vile imejibrand sana. Tutaongelea kuhusu mambo ya kuna nadhani ni point ya tatu, kwa ya aina ya tatu ya branding inaitwa corporate branding. Yaani corporate branding tunazungumzia kuhusu kampuni, unakuta kwamba ina bidhaa nyingi sana, ina service nyingi sana, lakini ile kampuni kama kampuni ina uniqueness fulani tofauti na kampuni zingine, kwa sababu corporate branding zinaweza kusema labda organization branding na vitu vingine. Lakini unakuta kwamba hii kampuni inakuwa na tofauti wake tofauti na makampuni mengine. Kuna kuta kwamba instead ile kampuni iweze kubrand sana ile product, wanaweza kutumia ile uniqueness yao kuweza kupush product zao kwa sababu ya uniqueness ambayo tayari wanayo. Kwa ile uniqueness yao wanaitumia as an advantage kuweza kupush zile product au service ambao wana provide, na unakafanya vizuri zaidi.
Na ndio maana kuna watu wengine ambao kutokana na watu kuweza kujibrand au makampuni kuweza kujibrand vizuri, kuna mtu anaenda anasema kwamba sio kwamba naomba iPhone, naomba simu ya Apple. Au una simu ya Apple, ni kwa sababu unakuta kwamba brand ile brand ya kampuni ni kubwa zaidi kuliko hata product yake. Yaani walijibrand sana sana kwa kuweza kuonesha uniqueness ya kampuni yao na sio kwenye bidhaa kwa asilimia kubwa. Naomba anasema naomba laptop ya Apple, sio MacBook. Naomba laptop ya Apple, sio MacBook. Ni kwa sababu ya corporate branding. Yaani wame brand kampuni kutokana na uniqueness ambayo tayari wanayo, mambo ya innovation, mambo ya creativity ndani yake, wame brand kampuni. Namba nne tunasema ni mambo ya culture, cultural branding, sio culture, ni cultural branding. Na hii nadhani mfano mzuri kuweza kuelewa katika mambo ya tukizungumzia kuhusu brand identity, tukichukulia ni kabila. Brand identity ni kabila cha kwanza. Labda sema ni Wachaga. Wachaga kama Wachaga, labda unaweza kukuta wale watu huwa wanakuwa na, kwa Kiingereza wanasema ni kama traits fulani au kuna tabia fulani ambazo huwa wanakuwa nazo. Zile tabia zinakuwa ndo brand yao. Ndio maana mtu ukiuliza kwamba hivi Wachaga wakoje? Ah, Wachaga wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. That is cultural branding. Au labda Wanyakyusa wakoje? Wanyakyusa labda wako hivi na hivi na hivi. Wanyakyusa, that is their brand identity. Lakini tunasema zile traits zao au tabia zao ndo zinatengeneza brand image. Ndio maana ukimuuliza mtu bwana, Wanyakyusa wakoje? Wanyakyusa, Wasukuma wakoje? Wanyakyusa labda Wasukuma wana tabia wako hivi na hivi na hivi na hivi. That is their brand. Labda Wanyaturu wakoje? Wanyaturu wako hivi na hivi na hivi. Wanyaturu ni brand identity. Lakini brand image inatokana na traits au kile ambacho kinafanyika na lile kundi. Wanyaturu kama Wanyaturu, Wachaga kama Wachaga, Wanyakyusa, Wanyamwezi, Wasambaa, Wahaya wakoje? Wahaya wako hivi na hivi na hivi na hivi. That is kile ambacho kinasema ndo unasema kwamba ni brand image. Na ndio maana asilimia kubwa ukiangalia definition ya branding huwa inatokana na brand image au traits za lile kundi. Kwa cultural, tunasema cultural branding, tunasema kwamba ni unaangalia ni mfano labda upande wa makabila. Kuna kabila hili labda Wakikuyu, Wakikuyu wako hivi na hivi, ni Wakamba bwana wako hivi na hivi na hivi. Tunasema hiyo ni cultural branding. Sasa kuna ya mwisho ambayo tunaita ni geographical branding. Geographical branding tuchukulie katika nchi, mabara, sio mbaya pia, lakini tuchukulie mfano wa nchi. Yaani kuna tunasema kwamba kuna nchi fulani ambayo tunasema ni brand identity. Kuna nchi fulani kutokana na vitu ambavyo wanavifanya vimesababisha watu wengine waweze kujenga perception juu yao. Mfano mtu anakuambia kwamba bwana, bidhaa hii imetoka China. Perception ya kwanza ni ipi? Kwamba unaambiwa bidhaa imetoka China. Ah, China hii fake hii. Lakini kiukweli ni kwamba sio kila bidhaa kutoka China ni fake. Na sio kila bidhaa kutoka labda Marekani ni original. Ukiambiwa bidhaa labda kutoka Marekani unasema ah, hii ni nzuri. Lakini kumbe haiko hivyo. That is geographical branding. Ni perception au sema ni brand image ile tayari iko katika vichwa vya watu juu ya yale maeneo. Bwana, bidhaa imetoka China bwana. Ah, kule bidhaa hii itakuwa ni fake. Ukiambiwa bidhaa hii imetoka Ujerumani unasema ah, bidhaa hii itakuwa ni nzuri sana. Tume be affected na perception au traces za watu, au tunasema ni perception ambayo tayari tumeshazijenga kutokana na wale watu kwa vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hapa kuna nimezungumzia hizi aina tano. Nimesema kuna personal branding, product branding, corporate branding, cultural branding na geographical branding. Wewe kama mfanya biashara ni vizuri ukaconcentrate na namba moja, namba mbili, personal branding na product branding, kwa sababu wewe ni bidhaa kabla ya bidhaa yako, na wewe pia tabia zako na jinsi utakavyokuwa unajijenga katika jamii yako, katika mtandao wa kijamii, inaweza ikasupport au inaweza ikapush bidhaa zako. Lakini unaweza kama una product nzuri, push product pia. Kama una product ambayo ni unique, ina quality nzuri na kweli inatatua matatizo ya watu, ipromote bidhaa pia, inaweza ikakubeba. Yaani kuna watu wengine ambao wao kama wao walishindwa kuweza kutengeneza jina fulani katika jamii yao, lakini kwa bidhaa ambazo waliweza kuziproduce ziliwaletea heshima fulani katika jamii yao. Watu kama wakina Jack Ma, unaona watu kama wakina Jack Ma, ni kitu gani ambacho kiliweza kuwa brand wao, au kitu gani ambacho kilitengeneza personal branding? Ni their product.
Alibaba, website yao ya Alibaba ndio imeinua personal branding ya Alibaba, ya Jack Ma. Watu kama wakina Bill Gates, ni kitu gani sana sana ambacho kimetengeneza personal brand yao? Microsoft ndio imeinua. Watu kama wakina Mark Zuckerberg, ni kitu gani ambacho kimetengeneza thamani wao ambayo tunasema kama ni personal branding yao na kuweza kuheshimika? Ni Facebook, kuna WhatsApp, kuna Instagram kwa sasa hivi. Vile ni product zao ambazo zimeinua vile vile au zimewa brand wao vile vile. Kwa sometimes it's not about you. Yani kama unajua mimi si, yani siku zote ni lazima utoe kitu fulani, na mimi huwa nasema kwamba kusudi la mtu au product ya kusudi la mtu ndio ambayo huwa inamuinua mtu. Ukisema wewe kama wewe tu ukae hivi bila kufanya chochote, ni output yako ndio ambayo ita raise personal branding yako. Kwa you must do something, you must have something, na itakuinua sana sana. Nadhani yangu machache ilikuwa ni haya, na imani kwa vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika somo la siku ya leo. Acha comment yako, umejifunza nini katika somo la siku ya leo. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.